Mbali, ametenda mambo makuu na ya ajabu. Na ndo maana leo nimewiwa kuja kuambia hili neno kwamba tumsifu Mungu kwa bidii, tumwabudu Mungu kwa bidii. Na huyu Mungu ninayemzungumzia, ninamzungumzia Yesu Kristo, mwana wa Daudi aliye hai, na si miungu mingine. Ninamzungumzia Yesu Kristo, mwana wa Daudi aliye hai. Tusidanganyane hapa. Sijui miungu mingine, kuna miungu mingi, lakini anayeabudiwa kwenye hili kanisa ni Yesu Kristo, mwana wa Daudi aliye hai. Ninarudia kwa msisitizo, tunamwabudu Mungu aliye hai, Yesu mwana wa Daudi aliye hai. Miungu mingine yote tuache huko. Sasa kuna kitu ambacho kama kanisa tunatakiwa tushirikishwe na tuelewe umuhimu wa kumwabudu Mungu, kwa sababu kanisa la leo tunajikita zaidi katika kumlilia Mungu shida zetu. Unalia, nataka sijui gari, nataka nyumba, nataka watoto, nataka kazi. Yaani tunatanguliza shida, lakini tunasahau kuna sehemu ambayo Mungu anataka tufanye ya kumwabudu Mungu. Mungu wetu, kwa wasomaji wa Biblia mnaelewa kabisa ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Sasa sifa zako sijui unampaga nani? Hebu mwambie jirani yako, sifa unampaga nani? Huwa unamsifu nani? Huwa unamsifugi nani? Mungu yupi? Mizimu ya kijijini kwenu ama huyu Yesu tunayemwabudu kwenye hili kanisa la Jesus Power? Amekupa jibu gani? Yesu. Aha. Sasa kuna nguvu. Kuna nguvu katika kutoa sadaka, sikatai. Kuna nguvu kwenye maombi, sikatai. Yawe maombi ya vita, yawe maombi ya kukemea, sikatai. Kuna nguvu. Kuna nguvu kwenye kufunga, sikatai. Lakini kuna jambo ambalo kama kanisa linasaulika, swala la kumwabudu Mungu. Tunakuja kanisani, wengi wakija kanisani anakuja mwanzo mwisho analia shida zake. Mimi nataka mume, mimi nataka gari, lakini kuna sehemu wakati wa kusifu na kuabudu, je, unamsifu kwa ndani, yani katika roho na kweli, au yani inawezekana umeambiwa nyanyua mikono lakini mawazo hayapo. Na tunaposema kumsifu hatumaanishi ukinyanyua mikono alafu ukafunga macho basi ndio umemsifu Mungu. Hiyo sio lazima iwe sababu ya kumwabudu Mungu. Japokuwa katika kumwabudu Mungu unaweza ukanyanyua mikono na ukafunga macho, lakini unaweza ukamwabudu Mungu pia ukiwa umekaa hivi na Mungu akatenda, na unaweza ukamwabudu Mungu ukiwa umelala na Mungu akatenda. Kwa hiyo tusikariri kwamba nikiwa namwabudu Mungu ni lazima niwe nimefunga mikono nikalia kidogo ndio nionekane na mwabudu Mungu. Hapana. Mungu ana uwezo wa kuusoma moyo. Kwa hiyo ataona, je, unaniabudu katika roho na kweli ama basi umenyoosha mikono uonekane umenyoosha. Katika kanisa hili, misingi ya kanisa hili ni kumwabudu Mungu. Na Mungu niliyemsema hapa, kuna wanaosema Yesu sio Mungu. Sisi misingi ya kanisa letu linaamini ya kwamba Yesu ni Mungu na ndiye tunaye mwabudu mahali hapa. Kama kuna mwingine anaamini ndivyo sivyo, atanisamehe. Na hapa sio mahali pake. Sisi tunaamini katika Yesu. Sasa kabla sijaenda kwenye maandiko, tuanze kwanza kwenye uhalisia wa maisha yetu, kwa sababu tukianza maandiko sana, mwingine anakuambia sasa kwenye haya ni maandiko, sasa uhalisia ukoje? Sasa tuje kwenye maisha yetu. Mfano, tunajua hamna binadamu ambaye hana maisha yake anayopitia.
Kila mtu mmoja ana tatizo lake, ana changamoto yake, hata kama sio changamoto kuna ombi lako. Yaani katika maisha ya mwanadamu kuna majira ya furaha, kuna majira utakuwa unaomba, unahitaji kuomba, na hata kwenye nature ya maombi kuna wakati unaweza ukaomba uponyaji, lakini kuna wakati mwingine maombi yatabadilika, yatakuwa maombi sio uponyaji tena, anaweza kuwa maombi ya kitu kingine. Majira mengine yatakuwa ni majira ya kumshukuru Mungu. Kuna majira mengine ya kupiga maombi ya vita. Sio kila wakati tunaomba ombi moja. Lakini sasa katika hiyo hali yako unayopitia, mfano ugonjwa, umefiwa, unapitia changamoto, mara nyingi kwenye yale matatizo huwa tunasahau kumwabudu Mungu. Na ndo nimekuja hapa leo kuwakumbusha ya kwamba katika changamoto ndio wakati sasa, kwa sababu tunamwabudu tukiwa na furaha. Amenipa gari, nilikuwa nataka gari, kanipa gari, nilikuwa nahitaji fedha, kanipa fedha. Pale ndo sifa zinamiminika. Lakini wakati wa shida hatukumbuki kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nimekuja niwakumbushe, kwenye changamoto yako hiyo hiyo unaopitia, mwabudu Mungu. Na kumwabudu Mungu, kwenye utangulizi nimetanguliza kwamba si lazima upige magoti ukainua mikono juu ukamwabudu. Inategemeana na mazingira. Sasa mimi nipo kwenye daladala, nataka nimwabudu Mungu. Haya, namwabudu nini? Namwabudu vipi pale kwenye daladala? Je, napiga magoti kwenye daladala nianze kumwabudu Mungu? Hapana. Naweza nikaa nimekaa kwenye kiti lakini namwabudu Mungu. Natoka hapa nasafiri naenda Kigoma. Hivi kwanza ngoja niwaulize kitu. Unawezaje kutoka hapa unasafiri siku nzima, barabarani umekutana na vitu vingi sana, unafika mwisho wa safari hujamwabudu Mungu kwenye safari yako. Sasa nataka niwaibie siri ambayo mimi imenifikisha hapa nilipo. Ndio maana nimetangulia nikasema Yesu kanitoa mbali. Mimi kila sekunde, kila dakika nikiwa nafasi, yani niko free, ninamwabudu Mungu. Na nasema Yesu sio Mungu mwingine, namaanisha namwabudu Yesu Kristo. Nikiwa kwenye daladala, ninakaa kwenye siti mpaka nafika kazini, nishamwabudu Mungu, nimemaliza. Nikiwa kazini wakati ambapo sina kazi, nimekaa pale pale kwenye kiti, sijapiga magoti, ninamwabudu Mungu, ninatamka maneno ya kumwabudu. Kumwabudu Mungu sio lazima nikaanza kwa kuimba, kwa kuanza kunyanyua mikono juu nikafunga. Hapana. Niko kazini. Sasa nikae kazini, nimekaa kwenye kiti nianze kusema hakuna kama wewe Yesu. Sasa mtu akija atasema huyu dada kachanganyikiwa. Sio wote watakaoelewa unachokifanya. Nakumbuka pia tuko watu wa imani tofauti. Kwa hiyo wewe pale pale kwenye nafasi yako unauza vitumbua, unauza miogo, ukiwa unauza, mteja katoka, tamka, tamka, Yesu ninakuabudu, ninakutukuza, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu, ninajua ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme, ninajua ya kwamba wewe ni mkuu sana, Mungu unayeponya, Jehova Rafa, ninakuabudu, Jehova Nisi, ninakuinua, ninakutukuza. Maneno machache tu kwa siku utakuwa umemwabudu Mungu mara ngapi? Kwa hiyo ndo maana nikaja nikasema tukumbushane. Mfano, mimi binafsi huwa sina formula kwenye kuabudu Mungu. Nikiwa nimekaa, mfano hata hapo nje naweza nikaa nimekaa kabla ya ibada, ikapita ndege, nikaiangalia, nikainua macho yangu, nikaangalia ile ndege, nikatafakari, mimi sina uwezo wa kutengeneza hii ndege, lakini kuna mwanadamu mwingine ambaye Mungu ameachilia ndani yake utashi, yani amempa maarifa ya kuitengeneza ile ndege mpaka ikawa inapita juu na ikabeba watu. Kwa hiyo mimi pale ninatamka, namwambia Mungu, ninakuabudu, ninakutukuza. Asante kwa kuwa wewe ndiwe uliyempa huyu mwanadamu Maarifa ya kutengeneza hiki ninachokiona, si kwa akili zake, bali ni kwa uweza wako. Nikipita nikaona upepo. Mlishawahi kuuliza upepo unatokea wapi? Uliwekwa na nani? Hivi ni kwa nini majani yanacheza cheza? Basi nikiwa hapo hapo, Bwana Yesu ninakubariki, ninakukuza. Angalia upepo unavuma upendako wewe, kwa sababu unaweza ukaanza huku ukaja hivi ukaenda vile. Je, ni mwanadamu ana ukontrol? Hapana, yuko Mungu aliye hai ambaye anavumisha upepo apendavyo yeye. Bwana Yesu, ninakubariki, ninakutukuza kwa kuwa matendo yako ni makuu na ya ajabu, nami ninayashuhudia. Unaona, nikitoka hapo nitaenda nitaona nyota. Nyota, kuna mtu anajua idadi ya nyota? Hatujui zimeshikwa na nini angani, hatujui ziko ngapi. Lakini huyu Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme anajua idadi ya nyota zote na majina yake. Kwa nini usimtukuze huyu? Acha kudanganyika. Mwambie Yesu, wewe unajua idadi ya nyota, unajua majina ya nyota na umezipa majina. Kwa nini Yesu? Tizama nyota hatujui imeshikwa na nini. Kwa nini haidondoki? Ulishai kuwaza kwa nini ile nyota haidondoki, imeshikwa na nini? Ni uweza wa Mungu. Lakini sisi tunaishi kwa vile tumeshajua, nitaamka asubuhi, jua litawaka, litachomoza, nitapiga mswaki, nitakunywa chai, nitakula chakula cha mchana, nitaona nyota jioni, nitaona mwezi, nitaenda kulala. Najua vimetoka wapi? Kwa nini usikae ukatafakari uumbaji wa Mungu? Kwa hiyo inatakiwa umwabudu Mungu katika mazingira yote ulio nayo. Haijalishi unaumwa, ukiwa unamuuguza mgonjwa, iwe yuko hospitalini, iwe ni wewe mwenyewe unaumwa, mtukuze Mungu katika hilo. Mwabudu Mungu, mwambie Jehova Rafa, ninatambua ya kwamba wewe ni Mungu mponyaji. Ninaamini hata katika huu ugonjwa utaniponya. Upo kwenye shida, lakini bado unamtumainia Kristo. Kwenye shida, lakini bado unamwabudu Mungu. Ukiwa unalia haitokusaidia chochote. Kwa hiyo katika shida yako, katika tabu yako, jitahidi sana kumwomba Roho Mtakatifu, na tunayaweza haya kupitia msaidizi wetu Roho Mtakatifu, ambaye Yesu Kristo kwa upendo alijua ya kwamba sisi wenyewe hatuwezi, akatupa msaidizi Roho Mtakatifu ili atukumbushe kwa katika ugonjwa wako. Roho Mtakatifu na kukumbushe ukumbuke kumwabudu huyu Yesu. Naomba msomaji wa Biblia anisomee Nyakati wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa 20 hadi 24. Kuanzia mstari sura ya 20 kuanzia mstari wa 20 hadi 24.
Inasema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walikuwa wakitoka. Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, Akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa milima ya Seiri, waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao, wakakaa Seiri, wakajitia kuharibu kila kitu, kila mtu mwenzie. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyeokoka.
Amina, amina, amina.
Amen.
Tukianza mwanzo kabisa, ila usisome, nitatoa tu utangulizi mdogo mfupi. Yehoshafat alikuwa ni mfalme wa Yuda. Akaja mtu, unaweza ukachukua nafasi yako wewe ukajiweka kwenye nafasi ya Yehoshafat, wewe ungefanya nini kwenye kile alichoambiwa? Akaja mtu akamweleza kwamba adui zako wanakujilia kwa ajili ya kukupiga, ambapo hawa ni wa Moabu na wana wa Amoni na wenyeji wa mlima Seiri wamemjia. Kwa hiyo alipopata zile taarifa, kama binadamu wa kawaida, hata kama wewe vile ukipata zile taarifa lazima ushtuke. Kwa hiyo alipata na hofu. Katika hapa sasa ndo tunakuja, amepata hofu kupitia taarifa aliyopewa ya kwamba wana wa Amoni na wa Moabu wanakupandia kwa ajili ya kupigana vita. Na wewe vile vile ungepata hizo taarifa, ungetaharuki, ungeogopa. Je, baada ya kuogopa wewe ungechukua hatua gani? Sasa sisi tuone yeye baada ya kupata hizi taarifa, yeye alifanyaje? Je, aliishia kulia? Ndio maana nimesema katika ile shida yako ulioko nayo, ukisha kuwa kwenye ile situation, huwa unafanyaje? Unakumbuka kumwabudu Mungu ama unaishia kulia na kulalamika? Mfalme akahuzunika, akaogopa. Lakini cha ajabu, yeye alipiga mbio akawaita watu wote wakusanyike, akawaamuru kukusanyika na akawaambia wakae waombe ili Bwana aonekane kwenye hili. Kwenye shida yako unayopitia, je, unamshirikisha Mungu ama unaenda wewe kama yeye? Kwa sababu kumbuka, huyu ni mfalme, ana majeshi. Ana majeshi, kuna wenye nyota, kuna magari ya vita, kuna ving'ora, vinini vinaitwa? Ya vita anaitwaje? Ha? Faru, vifaru. Kwa hiyo huyu ni mfalme, wana vifaru, wana silaha, wana magari ya vita. Angeweza akawapanga tu akawaambia nyie nendeni tukapigane vita. Lakini baada ya kupokea taarifa ile akamgeukia Bwana. Nilichotanguliza nikasema katika shida yako, je, unamgeukia Bwana au unaenenda kwa sababu mimi nina masters, kwa sababu mimi nina degree, kwa sababu mimi ni doctor, nitaweza kufanya kwa nguvu zangu? Hapana, ukisema hivyo unakosea. Yeye alimgeukia Bwana, japokuwa alikuwa na majeshi. Yaani hiyo ni level nyingine ya juu. Ni Roho Mtakatifu wa kuongoza. Na ndio maana nimetanguliza nimesema leo tutaomba Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kumwabudu Mungu kwenye kila hatua, kila situation za maisha yetu. Iwe ni mazuri, iwe ni mabaya, tuweze kumkumbuka Mungu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba akawakusanya watu katika kuomba. Kuna nabii mmoja akajitokeza akamwambia utaenda kushinda.
Bwana ataenda kupigana vita yenu. Hii vita si ya kwenu, bali ni ya Bwana. Na kweli maandiko yanatuambia vita si ya kwenu, bali ni ya Bwana. Japokuwa sikumbuki mstari vizuri, lakini ndio maandiko yanatuambia hivyo. Sasa hakuishia kwenye unabii. Unabii umetoka kwa mmoja wa wana wale waliokusanyika. Nadhani alikuwa anaitwa Yahazieli. Akatoa unabii akasema, mtaenda na mtafanikiwa, mtafanikiwa kuwapiga adui zenu. Lakini yeye hakuishia kwenye ule unabii, aliongeza mengine, ndo tutaenda tuyaone. Yeye alifanyaje? Je, wewe ukitabiriwa ukaambiwa utapata nyumba, hiyo nyumba unaishia hapo hapo, unabii umeisha, ama huwa unajiongeza pembeni? Utapata kazi, je, unaishia kwenye kupata kazi au unajiongeza pembeni? Baada ya kuambiwa kwamba atawapiga adui zake, cha ajabu akawatanguliza waimbaji, watu watakaokaa wamsifu na kumwabudu Mungu. Tumwombe Mungu atufikishe kwenye viwango kama hivi. Hakujali unabii aliyopewa. Angeweza akasema, Bwana kashasema, Mungu kasema niende, adui zangu watapigwa. Alafu angewaambia wana wa Yuda, nyie relaxini, laleni. Laleni, kesho mkiamka tutaenda vitani. Lakini yeye aliwaambia piteni mbele ya jeshi. Wakawa wanamsifu na kumwabudu Mungu. Wakati wakiwa wanamsifu Mungu na kumwabudu Mungu, Bwana ambaye ni Mungu akaachilia waviziao, wakaanza kupigana wao kwa wao. Bwana akaachia yao, wakaanza kupigana wao kwa wao. Yaani wana wa Yuda wao hawana habari, wao wanamwabudu Mungu, wale wa mbele wanamwabudu Mungu, wanajeshi wamekaa nyuma yao, wengine wako huko sijui wanatafakari, sijui wanafanyaje, sijui wana mitutu, hatujui. Inawezekana walikuwa na mitutu, lazima unaenda vitani bila mitutu. Walikuwa wamejikoki, lakini mbele wamemtanguliza Bwana kwanza. Je, katika vita yako, katika situation unaopita, huwa unamtanguliza Mungu au huwa unatanguliza ile elimu, au unatanguliza fedha zako, au unatanguliza cheo chako kwamba mimi ni mkuu, mimi ni mkurugenzi, mimi ni CEO, sijui mimi ni nani? Unamkumbuka Mungu kwenye hiyo hali? Kwa hiyo waviziaji Mungu akainua waviziaji wale wale waliokuwa wamepanga kwenda kuwapiga. Imagine, wakaanza kupigana wao kwa wao. Wakapigana wao kwa wao. Wa Moabu wakawaua Waamoni, wakaenda wakaona haitoshi, wakaenda kuwaua wenyeji tena wa Seiri. Wakapigana wao kwa wao, hakusalia hata mtu mmoja. Lakini yote yalifanyika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Bwana. Na Mungu ameabudiwa, akafurahi, akafanya, akapigana vita yao. Lakini hebu tujiulize, huyu mfalme asingekuwa amemlilia Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo, akaenda akawaita wachawi, enyi wachawi njooni, njooni niambieni. Pale ile vita angeshinda au angepigwa? Angepigwa. Kwa hiyo kwa hapo sasa tunajifunza kitu gani? Tunajifunza kitu gani kanisa? Tunajifunza kwamba yani katika hilo jaribu lako, mimi sitaki kujua unapitia nini, magumu gani, mshirikishe Bwana, lakini katika kumlilia kwako, katika kuomba kwako, ninachokuasa mkumbuke na kumwabudu. Usiishie, yani kanisa tunaishia kulalamika na kuomba, lakini siri ya kuabudu hatuijui. Acha unaweza kwanza Unatakiwa ujue kwamba wakati unamwabudu Mungu unaponywa. Kuna uponyaji kwenye kumwabudu Mungu, kuna kufunguliwa kwenye kumwabudu Mungu. Mungu ana malaika wanaenda kupigana vita vyetu pale tunapomwabudu katika roho na kweli. Naomba nirudie, kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu, nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenzie, kila mtu mwenziwe. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa walianguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Mshangilie Bwana. Tuangalie maandiko mengine, Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 23 hadi 26.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 23 nasema, nao walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatare. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine waliokuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Amina. Hapa nadhani hamna haja ya kupaongelea sana, pamekaa wazi. Pamekaa wazi katika shida yako unayopitia, kwa sababu tunaona hapa Paulo na Sila wamewekwa gerezani, tena si tu gerezani, kwenye chumba cha ndani. Je, wewe hapa kule kwenye machimbuko yetu, kwenye vijiji sana sana watu huwa wanalogwaga sehemu walikotokea. Iwe umewekwa kwenye chumba cha siri, wawe wameweka vyumba 7 wakakuweka katikati, wakazungusha vyumba vingine 7, wawe wamezungusha vyumba vingine 100, wawe wamezungusha maelfu ya vyumba ili usitoke. Akija Bwana wa majeshi utatoka, akija huyu Yesu utatolewa. Haijalishi umefungwa kiasi gani, haijalishi wamekufunga minyororo kiasi gani, mwabudu Mungu nawe utafanikiwa, utaokolewa katika hiyo vita. Haijalishi huwa umefungwa kiasi gani. Mimi wakati naokoka walisema na tuone, na tuone. Huku kwetu wanaookoka wote wanakufa. Nikasema sawa, haina shida. Mimi nimeamua kumfuata Yesu. Yesu ni mfalme wa wafalme. Sitaogopa, sitaogopa. Nitamwabudu yeye peke yake, maana ataniokoa, maana atanipigania. Hata ndugu zangu wote wakinitenga, wakanikataa, yeye atanikumbatia na kusimama pamoja na vyangu vyote. Na nimeuona mkono wa Bwana kupitia kumwabudu na kumsifu.
Kupitia kumwabudu na kumsifu. Naomba nitoe mifano michache ambayo ni uhalisi. Hii ilikuwa ni neno la Mungu kibiblia, lakini pia uhalisia wa maisha yangu ni nini? Yako mengi sana Mungu ametenda kwenye maisha yangu kupitia kumwabudu, kwa sababu namwabudu Mungu na ninaamini ya kwamba Yesu peke yake ndiyo kimbilio langu. Na namshukuru Mungu kwa kunipa madhabahu ya Jesus Power. Nina ujasiri wa kusimama na kusema madhabahu hii nitetee, kwa sababu tunaliitia jina la Bwana wa majeshi. Hatuitii miungu mingine hapa. Sisi kazi yetu ni kumwabudu Yesu. Yesu peke yake ndo anaabudiwa kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo nina ujasiri wa kumlilia Yesu kwenye kila ninalopitia, kwenye kila shida, kwenye ugonjwa, mahali kokote. Hata kama hajaniponya leo, ninaamini kesho nitaponywa. Hata kama sijafunguliwa leo, ninaamini kesho nitafunguliwa. Ninaomba bila kuchoka, ninamwabudu Mungu bila kuchoka. Natoa mifano mitatu. Katika mifano Mungu ametenda mambo makuu ya ajabu sana maishani mwangu. Ndio maana yani mimi napenda jamani, ili kanisa tumwabudu huyu Yesu. Mimi kanitendea. Kama hujatendewa basi wewe jifunze kwangu, amini tu na wewe kesho utatendewa. Sasa tuone mifano ambayo imetokea kwenye maisha yangu mimi, michache tu katika mingi. Siku moja tukawa tupo kwenye mkesha, tumeomba maombi mchanganyiko, maombi ya vita, maombi sijui ya vita, sana sana alikuwa ya vita. Tukapiga piga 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 madhabahu, piga sijui Freemason, piga. Tukaenda kulala, tulikesha. Tulivyoenda kulala, si unajua tena uchanga wa kiroho. Ndio naimarishwa hivyo jamani. Tulivyoenda kulala, wale wa upande wa pili sasa walikuwa wamepigwa. Walikuja wakawa wanalia kama watu, sijui mnajuaga vilio vyao vile. Wamekaa dirishani wanalia, hawa watatu, anaanza wa kwanza, anaenda wanapokezana yani. Huyu analia, huyu anafuata. Mimi sijui kile kilio kinaliaje. Kwa hiyo sitaki kulia, nitadanganya. Na sasa kwa sababu niko kwenye madhabahu ya Bwana, sitamani niongeze chumvi. Kwa hiyo sitaki kulia the way walivyokuwa wanalia. Lakini elewa, walikuja wachawi na vile vilio vyao vile wakawa wanapokezana. Mimi nikaogopa, sipate usingizi saa 8 silali. Sasa mimi nitafanyaje? Maana mkesha ulikuwa umeisha kama saa 8, saa 7. Kutoka pale sasa ilikuwa kesho yake, sio siku hiyo, kesho yake, siku ya mkesha hawakuja, walipigwa. Baada ya kupigwa kesho yake sasa mimi nikaa kuanzia saa 4 wamejipanga wanalia. Nikajua kwa sababu najua hawa ndio wenyewe wamekuja kututembelea kwa ajili ya kipigo cha jana. Sasa mimi nikashindwa kulala, ikaenda saa 6, saa 7, saa 8. Nipo tu, yani moyo unadunda. Sasa nikimwangalia mume wangu ananiambia mimi siogopi. Yaani kalala mapema tangu saa 4. Anakuambia mimi, ukimuuliza anakuambia siogopi wachawi. Wachawi ni kitu kidogo sana kwangu. Sasa kwa nini wewe ulali? Nikamwambia mimi naogopa. Akaniambia hapana, lala, hawa hawakufanyi chochote. Sasa mimi jamani, uchanga wa kiroho sikulala. Lakini ndio maana nimekwambia katika maombi yako huo unamshirikisha Roho Mtakatifu katika wakati ukiwa dhaifu akusaidie. Mimi niko dhaifu katika shida yangu, nimeogopa. Na mfalme Yehoshafat alivyopewa zile taarifa alinyong'onyea, akaogopa. Lakini Roho Mtakatifu akamsaidia, akamkumbuka Bwana, akamlilia Bwana. Sasa na mimi hapa baada ya kutokulala masaa kadhaa, Kila nikiangalia nimejaa hofu. Roho Mtakatifu akanisaidia, nikatamka kwa jina la Yesu, nikashika blanketi nikajifunika hivi shuka, nimejifunika kabisa shuka, nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Sikusema kwa jina la ninakuabudu Yesu. Sikukemea. Roho Mtakatifu aliniambia mwabudu Mungu. Nikasema Yesu Kristo, ninakuabudu, ninakutukuza. Sijamaliza kumwabudu, yani sijatumia sekunde. Kitendo tu cha kusema Yesu Kristo ninakuabudu, ninakutukuza, maana wewe ni Mungu. Walipigwa, walisonya. Jamani, sijai kuona visonyo vile. Walikuwa wanapishana kusonya. Sasa nikasema iwezekani mimi nimwamshe huyo aliyelala. Hebu aniambie, akiniambia anasikia hiki ninachokisikia nitaamini ni kweli. We, unasikia nini? Akaniambia nasikia visonyo vya hali ya juu huku chumbani. Nikamwambia hujakosea, nimewapiga kwa kumwabudu Mungu, nimewapiga kwa kumwabudu huyu Yesu. Nikamwambia nilikuwa na hofu sana, nikatamka tu Yesu ninakuabudu na kutukuza. Wakapigwa, wakaanza kusonya, wakakimbia na wanasonya huku wanakimbia huku. Tukawa tumeshinda. Kuanzia pale hawajarudi kwa kupigwa, yani kwa kutamka tu. Haya, la pili sasa tunaenda uhalisia. Siku nyingine tena nikachukuliwa nikapelekwa kwenye madhabahu moja, sitoitaja hiyo madhabahu. Nikawa ni sehemu yenye mti mkubwa sana, yani ni mti mkubwa, miti ya kale. Lakini nikapelekwa mara ya kwanza, nikaomba. Mungu ana mpango wake. Ndio maana nimekuambia ukiomba mara ya kwanza usipojibiwa, mara ya pili usipojibiwa, mara ya tatu usikate tamaa katika kumwabudu Mungu. Endelea, kaza kumwabudu Mungu, iko siku atakujibu. Mimi nikaenda mara kwanza nikaomba. Kwanza sikumwabudu, mara ya kwanza niliomba, mara ya pili nikaenda nikaabudu. Wakati nikiabudu, siku ya kwanza wakati ninaomba sikusikia chochote, sikuambiwa chochote. Lakini mara ya pili nilipopelekwa katika roho, nikaanza kuabudu, nikaanza kuimba. Kitendo tu cha kuimba chini ya ule mti ambao ni madhabahu za kuzimu, nikaambiwa hivi, kwa nini unaabudu abudu, unaimba imba nini hapa? Sauti ikaja ikaniambia, unaabudu abudu nini? Kuna watu wamelala hapo wataamka. Akataja mmoja, huyo mmoja aliyetajwa ya kwamba amelala, mimi sielewi, alikuwa ameshafariki, ana miaka 8 tangu amefariki, lakini ninaambiwa unavyoabudu abudu unamwamsha. Sasa afu ghafla nikatoka, nikajiuliza kwani kuna nini? Nikakaza kuomba, nikakaza kuabudu, nikasema kwa sababu umeniambia kwamba nilikuwa ninaabudu abudu na ukaniambia nampigia kelele, sasa kwa jina la Yesu nitaendelea kumwabudu Yesu chini ya huo mwembe. Nikija chini ya huyo mti wa mparachichi, nilikuwa nikija hapa kanisani wakati wa kumwabudu Mungu, ninaambatanisha yale maombi ya kumwabudu Mungu, ninamwambia Yesu, nimekanyaga hapa, ninakuabudu, lakini sasa hivi nimeshuka na malaika walioko hapa, sasa niko pale chini ya ule mti wa mparachichi, sasa ninaabudu nikiwa pale. Kwa hiyo nikawa kila nikija kanisani nasema sasa ninaabudu nikiwa pale. Nguvu ya Mungu ya mahali hapa iwe pale. Malaika walioko mahali hapa tunaosifu na kuabudu wawepo pale. Sasa hivi tunaabudu. Atukuzwe huyu Yesu, asitukuzwe yeye yule aliyoko pale. Nilikuwa sijafunuliwa nini kiko pale. Mara ya tatu nikapelekwa. Yesu anaenda kwa stages na anataka kuoneshe zaidi. Ukionyeshwa vyote siku moja, hutojua ukuu wa Yesu. Yaani atakupeleka kidogo kidogo anavyotaka yeye. Siku ya tatu nikapelekwa. Siku ya tatu nilipopelekwa nikaenda nikajikuta tu nipo. Sasa kwa sababu ndo ule ubinadamu sasa unakuja. Mbona sasa niko hapa? Nikaanza kuhofu. Hofu imenijaa. Hapa si ndio pale. Mara nilivyoenda, kwa sababu nilishaabudu, Mungu akanijengea mazingira ya kuona ni nini kiko pale. Ni nini kiko pale. Sasa nikawa ninaabudu. Nilipoanza kuabudu, nikafunuliwa Kwanza tuelewe kwamba katika kuabudu, ukimwabudu Mungu unafunuliwa macho. Kwani nyinyi hamjaona hata deliverance nyingi zinafanyika hapa wakati wa kufanyaje? Wa kuabudu. Wakati tunaabudu uwepo wa Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo hata mtumishi wa Mungu anaona vile vilivyofanyika katika giza, vile vilivyofanyika katika roho. Wakati ninaabudu nikafunuliwa macho, nikaambiwa tazama huko, tazama, tazama, tazama. Nikatazama na kuambia nilichokiona. Hey. Nikaona pale kwenye ule mti ambao nilikuwa ninaambiwa wewe unaabudu hapa nini, utaamsha waliolala. Nikakuta pamezagaa maiti, maiti hazionekani mwisho wake. Sasa hofu, nikakimbia. Nikakimbia, sikufanya kazi iliyonipeleka, nikaondoka. Mara ya nne nikapeleka. Ukiwa Mungu amedhamiria kufanya kitu fulani, utakuwa kama Yona, lazima atakurudisha tu. Nikarudishwa mara ya nne. Nimerudishwa mara ya nne, nikajikuta niko pale. Hofu, mbona niko tena hapa? Hapa si ndio penye maiti, maiti pana vitu vya kutisha. Kitendo cha kusema hivyo, Roho Mtakatifu akanisaidia, nikasema na ijulikane leo wewe Yesu ninayekuabudu, na ijulikane ya kwamba upo, na ijulikane ya kwamba uko mahali hapa. Yaani Yesu ni mtamu jamani, Yesu ni mtamu. Kitendo cha kusema vile na kuambia, ilikuja ngurumo, ilikuja ngurumo ya hatari, ilikuja sauti ya hatari kama tulivyoona pale gerezani. Nini kilitingisha ile misingi ya gereza? Ilitingishika kwa nguvu ya Mungu. Wakina Paulo na Sila walishangaa tu vinatingishika, na wale wafungwa wakashangaa, milango ikafunguka, mikatale ikakatika, hivyo wakashangaa kwa nguvu ya Mungu. Mimi kile kitu kilikuja, nilishangaa mwenyewe. Nguvu ya Mungu ikajaa, ikaja sauti ambayo sauti ile haielezeki. Nguvu, ngurumo, ngurumo na ardhi ikatetemeka. Kitendo tu cha kusema Yesu Kristo ninayekuabudu na ijulikane ya kwamba upo, wewe ni Mungu. Kitendo cha kusema vile ardhi ikatetemeka, likaja tetemeko. Tazama, sikuona maiti tena ile siku. Mimi nilichoona, niliona watu wakifufuliwa kwenye makaburi yao walikokuwa wamezikwa. Tazama, nikaona, nikashangaa, yani inawezekanaje hapa, imekuwa kuwaje hii sauti, hizi ngurumo ni nini? Na tazama, nikaona katika lile tetemeko makaburi, kwa sababu wakati nikiwa pale nashangaa kulikuwa kuna vipatisheni vya makaburi. Hapa sijaonyeshwa miili. Siku ile nyingine nilikuwa nimeonyeshwa maiti zimezagaa. Mimi hiyo siku sikuona maiti. Mimi hiyo siku niliona makaburi ambayo inaonekana ni ya zamani kidogo, lakini alama ya kaburi unaliona, makaburi mengi mengi. Wakati ninashangaa ndo nilivyokumbuka na kusema na ijulikane ya kwamba Yesu wewe upo, wewe ninayekuabudu. Kitendo nasema vile yale makaburi yakafunguka, zile sauti za kutisha ilikuwa ni mifuniko, zile zege walizokuwa wamefukiwa nazo ili wasitoke, lakini nguvu ya Yesu Kristo ninayemwabudu iliwafufua ikawatoa. Makaburi yakafunguka, wakatoka watu, maelfu ya watu. Mimi nilimtambua huyu mmoja, wengine wote nilikuwa siwajui. Wakatoka wakimsifu na kumwabudu Mungu. Wakatoka wakimsifu na kumwabudu Yesu. Wananikumbatia, wananikumbatia, wanasema asante sana kwa kuwa umetuokoa. Tulikuwa mahali hapa miaka mingi tukiteseka, lakini wewe umetuokoa. Wakatamani kuondoka na mimi, wakatamani kuondoka na mimi. Mimi nikiwa katika roho nikawaambia nendeni mkajionyeshe. Nikatoka kwenye yale maono. Nendeni. Kwa hiyo wakawa wameshikamana maelfu ya watu wakienda huku wakimsifu Mungu, wakienda kujionyesha. Alafu sijui alikuwa anaenda kujionyesha. Mimi nilitamka tu. Kwa hiyo sijui ndio alikuwa anaenda kujionyesha kwa wale waliowafunga idono. Ila nilitamka. Nao wakashika njia wakaenda.
Wakimwabudu Mungu. Ninachofurahi ni kwamba niliwatoa, sijui ni misukule, sijui ni nafsi zilizofungwa, mimi sijui, ila niliona watu wakitoka kwenye makaburi walimochimbiwa miaka na kufukiwa na zege, miaka miaka miaka. Lakini hapo Mtakatifu hakunifunulia, je, hawa watu ni watu walikufa kabisa wakafa alafu wakafufuka hiyo siku? I don't know, siwezi kujua kwa sababu sijafunuliwa, ila siwezi kusema pia kwamba labda ni nafsi zilifungwa. Kwa hiyo mimi katika kumwabudu Mungu nikaenda nikafufua zile nafsi za watu zilizofungwa kwenye ule mti. Unajua nafsi huwa zinafungwa. Sasa kwa sababu sikufunuliwa, sitaki kutoa conclusion kwamba nilifufua watu, hapana. Sitaki kusema nilifufua nafsi, hapana. Bwana wa majeshi yeye anajua, yeye anajua wale watu walikuwa ni waliokufa au ni nafsi za watu zilizofukiwa. Mimi niliishia pale, hayo mengine ninamwachia Bwana, ila sifa na utukufu ni kwake yeye aliyewafufua. Wakawa wametoka, nikafurahi, nikasema. Lakini nachokumbuka katika sauti ya pili nilivyokuwa naenda, nikaambiwa usiwapigie kelele, unaabudu abudu nini? Niliyetajiwa pale namjua alishafariki, sasa sijui, ila yeye mmoja hapo alikuwa ameshafariki. Siku nafufua wale watu waliotoka chini ya ardhi, sikumuona yule ambaye nilitajiwa. Kwa hiyo sijui naye alikuwepo pale, I don't know, kwa sababu alikuwa maelfu na maelfu. Niliyemuona pale wakati wanafufuliwa alikuwa ni mtoto mdogo ninayemfahamu katika wale watu maelfu. Huyo mtoto mdogo anaishi mpaka sasa na anakula kama wewe unavyokula na anaishi kama wewe unavyoishi, anaenda darasani anasoma, lakini alikuwa amefukiwa tayari. Bila kwenda pale kumfufua, alikuwa anaishi kama kopo duniani. Kwa hiyo kwa ushuhuda nilionao ni kwamba katika maelfu ya watu waliotoka chini ya ardhi kulikuwa na mtoto mdogo ninayemfahamu na anaishi kama wewe unavyoishi. Bwana atukuzwe kwa hilo alilolitenda. Naomba nimalizie ushuhuda wa mwisho. Ushuhuda wa mwisho ni mwezi uliopita nilichukuliwa tena nikapelekwa. Unajua watumishi wa Mungu tunapita mambo mengi sana, hatuwezi kuelezea. Tunaona mambo mengi sana hatuwezi kuelezea, lakini Bwana ndo anatushindia. Bwana ndo anatutetea. Yaani kama huyu Yesu, mimi wachawi wangekuwa wamenila nyama siku nyingi, lakini Yesu ninayemwabudu amenitetea, amenipigania, amenishindania, na ndivyo hivi unavyoniona. Kila nilicho nacho ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi kumwabudu Mungu sitochoka, kwa sababu ningekuwa nimeshaliwa nyama siku nyingi nao wachawi, na wangejisifu wakasema na tulimwambia, lakini sasa mimi ninawaambia kwamba niliye naye ni mkuu zaidi yao. Sasa hiyo siku mwezi uliopita nikapelekwa tena madhabahu tu, yaani madhabahu ni mingi jamani, miungu, macho yetu hayafunguliwi tukaona. Tunakanyaga kwenye madhabahu za shetani, hatuoni tu, lakini Bwana wa majeshi akiamua kukufunulia ni ameamua tu, utaona vingi. Mimi nikapelekwa tena kwenye madhabahu nyingine. Nadhani Mungu alitaka nije niwafundishe hili somo, umuhimu wa kumwabudu Mungu, kwa sababu katika yote aliyoyatenda ushindi wangu mimi haukutokana na kukemea, kwa sababu kama kukemea tunakemea sana, hakuna asiyejua kukemea, lakini mimi ushindi wangu mimi ulikuwa ni katika kumwabudu Bwana. Shuhuda zote tatu nilipoanza tu kumwabudu Bwana, Bwana alinishindia. Bwana alipigana vita hiyo. Tumwabudu Yesu. Mpigie Bwana makofi. Basi nikaenda nikafika siku ya kwanza hivyo, siku ya kwanza nikaenda nikaonyeshwa madhabahu kubwa kweli kweli. Hapa ilikuwa sio, ni mawe, madhabahu ya mawe imara kweli kweli.
Nikaenda kwa jina la Yesu, na nimejikuta tu nipo nakemea, lakini katika kukemea wazee wanaolinda ile madhabahu wakaniambia, ukitupiga na sisi tutamuua fulani. Walinitajia kwamba ukitupiga tutamuua fulani. Nikamwambia, kwa nini mnamuua fulani? Kwa nini msiniue mimi ninayekupiga? Hawakunijibu neno, lakini wakaniambia ukitupiga tutamuua fulani. Nikakasirika, nikachukua mawe, lakini sasa yale mawe ni makubwa, ni madhabahu kubwa kweli kweli. Nikaanza kuchukua mawe na kupiga. Sasa unachukua mawe unarusha, kijiwe kinalia kanarudi. Lakini Bwana wa majeshi akaniambia hii haitoshi, usifadhaike. Mimi nilifadhaika nilipotoka kwenye yale maono. Nikasema sasa nimepiga jiwe linarudi tu, afu wananiambia nikiwapiga watamuua fulani. Nikakasirika, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Siku nyingine inayofuata, kesho yake, leo kesho kutwa yake akanirudisha, akaniambia sasa nataka uniabudu katika hii madhabahu, haijalishi ni madhabahu ya aina gani, nataka uniabudu hapa. Nikasimama, nikaanza kuabudu, nikaimba wimbo huu, ninaomba ni uimbe hapa. Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Yesu tawala.
Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wakati nikimwabudu Bwana, Bwana akanijengea madhabahu, nikajikuta nimesimama juu ya madhabahu, huku ile madhabahu ikipanda juu, nikinyanyuka, nikinyanyuka, huku ninamwabudu Yesu, nikimwabudu Yesu. Natazama katika kushangaa shangaa, katika kuabudu kule, nikashangaa mbona ninapanda juu. Katika kupanda juu nikaona magome ya miti, mti, tawi la mti kama hili likapasuka vipande. Kule katikati ya gome wakatoka nyoka, majoka, joka kubwa na mtoto wake, yani kubwa na kale kadogo kake, kamtoto kake, wakaanza kukimbia kwa ule moto wa Yesu Kristo. Kupitia kumwabudu Yesu, yani lilichanika, wakatoka ndani. Sasa hebu niambie, huku ndani, alafu ukiangalia ni tawi la mti. Je, kama si nguvu ya Yesu, huku utamtoaje huyu nyoka? Utamtoaje? Hebu tuambizane. Lakini kupitia nguvu ya Yesu Kristo lilipasuka, kupitia moto wa Yesu Kristo, na kuambia walikimbia. Hey, na mimi sasa baada ya kuona aha, kumbe katika kumwabudu Mungu, kumbe ndio vimekatika, nikashinda sasa. Yani pale sasa ndio nikaanza kusema ninakuteketeza kwa moto, ninakupiga kwa moto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kimbia mahali hapa kwa jina la Yesu. Hapo sasa nikawa na ujasiri, lakini ni baada ya kumwabudu Mungu, Mungu akafanya aliyoyafanya. Bwana akapigana ile vita, Bwana akabadilisha ile madhabahu ikawa ni madhabahu ya kumwabudu yeye, na wale walinzi waliokuwa pale sikuwaona tena. Ikawa nimetoka kwenye hayo maono. Sasa nikaona si vema nikanyamaza na hiki kitu, Huu ni ushuhuda ambao sisi kama kanisa tunapaswa kufanya. Tukumbuke kumwabudu Mungu na tumwombe Roho Mtakatifu katika kila tunalopitia atusaidie. Atusaidie tunaposhindwa, pale tunapokemea ikishindikana, nimesema toka kwa jina la Yesu, ninakupiga kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninakuteketeza. Imeshindikana, basi Mungu atupe hekima na maarifa ya kutambua ya kwamba hapa tufanyeje, maana kule sio wewe bali ni ile Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ndiye atakaye kuongoza ni nini kifanyike. Kwa hiyo ukiwa pale umekaa na Roho Mtakatifu vizuri, atakuongoza, atakwambia hapa piga maombi ya vita, hapa mwabudu Mungu ili utoke kwenye hili jaribu. Lakini mimi katika ushuhuda wangu mimi vyote nimeshinda kwa kumwabudu Bwana. Na mwisho kabisa namalizia, baada ya pale kwenye mti, Mungu ni mwema. Mwezi uliopita tena nikajikuta, naamini ya kwamba ile madhabahu ambayo ilikuwa inachinja watu, wanatoa kafara, wanafukia sijui nafsi za watu, wanazifunga watu wawe makopo duniani wasijielewe, nafsi zimefichwa. Naamini ya kwamba sasa hivi kwa maombi na kwa kuabudu kule kulikofanyika, nguvu ya Mungu inatawala. Kwa sababu mwezi uliopita tena enda sasa, hapo sikwenda peke yangu, hapo kuwa nina mtume wa Bwana Apostlemussa Gwau. Tukaenda tukajikuta tuko pale, tuko watatu. Mtu watatu simkumbuki, nilikuwa mimi na mtume wa Bwana Apostlemussa Gwau na mtu watatu. Tukawa tunazunguka ule mti tunaabudu, tuko tu tunazunguka tunaabudu. Na katika wimbo ambao nilikuwa ninaabudu, kwa sababu tumeamua kufundishana, naomba tena nitauimba kidogo tu afu tumalize. Ndio tunahitimisha. Kwa nini niliwaambia nimeanza na ule wimbo? Mnakumbuka wimbo tulioimba mwanzoni? Ndio huo wimbo ambao tulikuwa tunazunguka kwenye ule mti ambayo ilikuwa ni madhabahu ya kishetani. Maelfu ya watu wamechinjwa pale, kafara za watu zimechinjwa pale, lakini tukaonekana tupo watu watatu tunazunguka tunamwabudu Mungu. Nani kama? Alafu Mungu alivyo ajabu pale kwenye kusema ni nani kama wewe, akabadilisha akaniambia usiseme ni nani kama wewe, sema ni nani kama Yesu. Nikasema ni nani kama Yesu? Nani kama Yesu?
Kama Yesu, nani kama Yesu?
Nani kama Yesu?
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu.
Basi baada ya kusema hayo, nina furaha sana kwa kuwa Mungu amenipa nafasi ya kuyasema yale aliyoyatenda. Ninamshukuru sana Mungu kwa kuwa amekuwa akitenda kwenye maisha yangu na ametenda hayo yote. Sifa na utukufu zirudi kwake yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa ninaomba, natamani kila mmoja hapa asimame kwa miguu yake, tumuombe Roho Mtakatifu tusaidie tunapopita kwenye changamoto, kwenye kila hali unayopitia, tukumbuke kumwabudu Yesu, tukumbuke kurudisha utukufu kwa Yesu. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi umeumia kiasi gani, huko huko katika kuumia ukumbuke